Ebane, nyumbani hapa kwetu Baraka tuko beach Matata, Snake Beach. Ebane, tumekutana na kijana maridadi ambaye ni maarufu hapa kwetu nyumbani Baraka, anafanya kazi ya sinema. Nyuma ya sinema ana business zake ambazo anazozifanya kama alivyozitaja yeye mwenyewe na changamoto anazozitaja yeye mwenyewe. Lakini mwaka umeisha bro, sijui una kazi gani ambayo umeiandaa katika mwaka huu ambao utakao kuja?
Mwaka ambao utakao kuja, la kwanza mwaka tulionao sasa hivi sisi tayari tumeshaukamilisha, kwa maana aliyesimama kidete katika mwaka huu ni mimi. Hamna filamu ambayo imezidi filamu ambayo nimeifanya mwaka huu hapa nyumbani Baraka.
Da, kweli.
Yes.
Lakini tukiangalia vizuri sana VMC inafanya kazi ambazo anaposti hapa nyumbani kwetu Baraka. Sijui unasemaje, kwa sababu wewe umesema kwamba wewe ndio unayefanya kazi nzuri hapa nyumbani kwetu Baraka. Sijui una neno gani kwa sababu yao wao.
Najua kama wewe vile mtu ambaye unahoji kazi na unafuatilia kazi, wewe unatakiwa kulijua kazi nguli ambalo limesimama kidete hapa nyumbani, mwenyewe unalijua, lakini mimi sitaweza kuongea, kazi lenyewe litalitambulisha peke yake. Mimi najua sinema ya Mwisho Wangu ni sinema ambayo imesimama kabisa katika nafasi kubwa, na kama kuna baadhi ya sinema zingine ziliweza kusimama na kujulikana, ni sinema ya Mwisho Wangu. Mimi naongea ukweli, ni kitu ambacho kinajulikana kitaifa na kimataifa.
Je, katika mwisho wako ufanyi kazi na VMC?
Naam.
Ufanyi kazi na VMC?
VMC nafanya nao kazi, maana katika sinema ile ya Tunaishi Nao nilishirikiana nao, nilichapa kazi na VMC.
Okay, nataka niulize katika kazi zako zote kwa siku unatumia kiasi gani cha pesa?
Katika siku ambazo na, yeah, rudilia swali msamani.
Kwa siku moja ambayo ni ikifika siku unatumia kiasi gani cha pesa?
Kiukweli mimi natumia gharama ndefu sana ambayo sio kwa na hesabu, kwa maana nikisema kitu kutoa pesa, natoa pesa kwa gharama kubwa ili mradi kitu kiwezekane.
Kama ngapi?
Yani siwezi nikatabiri, yani siwezi nikaongea chochote kile.
Ina maana unatoa, ina maana una malengo na kazi zako.
Yani sina hesabu.
Una malengo na kazi yako kwa sababu
Mimi nina malengo ya kazi. Kwa nini? Yani si hesabu hela mbele ya kazi.
uhesabu hela. Ina maana unatoa tu kama kawaida.
Natoa tu yani. Kama kawaida.
Faida gani unayoipata?
Faida ninayopata nahitaji kwanza nini? Kujulikana na kutengeneza jina langu mimi.
Una matumaini ya kusema kwamba unaweza ukapata pesa yoyote?
Mimi kazi ya sanaa sijaifanya kwa ajili ya kuweza kupata pesa.
Unafanyeje sasa?
Kazi ya sanaa napenda nitengeneze jina na ukubwa, pia heshima.
Kweli.
Yes.
Vizuri sana.
Ndio hivyo.
Kweli kabisa.
I'm real.
Kweli.
Yes.
Ni changamoto gani unazozipata katika sinema?
Changamoto zipo nyingi sana, maana unapokutana na watu vitu huwaga ni vingi sana.
Kama ipi?
Kwa nini? Unaweza kumwalika mtu, bwana unacheza.